Amekazia na huenda akafanikiwa kupitia hiki anachokifanya, kwa hiyo support inaanzia hapo.
Mm. Mm. Inakuja kweli.
Kwa hiyo wazazi wangu walianza kunisupport walipoona nimeweka msimamo na ninachokifanya.
Nice, very nice. Milioni 43 umezifikisha vipi on YouTube kwa mwezi mmoja tu wa Septemba?
Yeah. Mi nimeanza kufanya YouTube muda sana, unajua.
Mm.
Nilijitafuta ki Instagram, lakini nikaona nafanya sipati chochote kile.
Mm.
Na ndio maana tukiangalia watu wengi makomedian wa Instagram wana majina makubwa lakini pesa hawana.
Mm. Hawana.
Kwa hiyo nikaona da, sasa hii ni changamoto kwa upande wangu. Kwa hiyo nikaamua kuhamia YouTube.
Mm.
Wakati nafanya YouTube tangu 2017 hiyo nafanya.
Mm.
Kwa hiyo nafanya na hizo ni video.
Mm.
Kwa hiyo video zinakuwa ni nyingi, na kawaida ya YouTube ni kwamba video unaweza kuifanya hata mwaka ulioisha ikaja ikabutuka mwaka huu.
Mm.
Najua ikaendelea kupiga viewers.
Okay. Mm.
Kwa zote zinaorodheshwa pale za kipindi hicho, kipindi gani, alafu ndo naitwa toto ya huo mwezi.
Mm. Okay.
Yeah.
Na mwezi huu umeingiza kiasi gani? Nimeona watu wamewatag TRA baada ya wewe kutaja the amount. Milioni ngapi umesema? Hiyo thamani yako ni bilioni ngapi kupitia hiyo?
Bilioni 2 pesa niloingiza YouTube.
Eh.
Tangu watu hawajaelewa kitu kimoja.
Mm.
Nimesema tangu nimefungua YouTube nimeingiza kama bilioni 2.
Mm.
Yeah, lakini bilioni 2 ni pesa ndogo sana. Na nimesema nimeingiza tangu nilipofungua YouTube.
Okay.
Na hiyo ni pesa ambayo mimi nimeipata kupitia YouTube.
Mm. Mm.
Lakini na pesa nyingi zaidi ya bilioni 2.
Okay.
Yeah, yani hiyo nimeipata kupitia YouTube.
Mm.
Yeah, nina vitu vyangu vingine vingi tofauti na yani yeah.
Na kuigiza. Ambavyo ni vitu gani labda? Maana ukiwa comedian ukasema bilioni 2 ni ndogo, au sio Onesmo?
Nina yeah.
Kwamba hii hela ni ndogo na zaidi ya hiyo watu lazima washtuke.
Yeah.
Na walivyotag TRA wewe ulijisikiaje pale? Na TRA wakajibu asante kwa taarifa.
Yeah, kwa sababu wananifahamu ni mwekezaji, kwa hiyo haikuwa na shida yoyote ile.
Kwa hiyo ni young and rich unasema, young famous and rich.
Yeah, na Jumatatu kuna kampuni yangu naenda kuizindua, nadhani watu wataiona.
Ya betting nimeona umepost.
Yeah, ya betting. Yeah.
Kwa hiyo you're really loaded.
Yeah, kweli.
Una hela kweli.
Nina hela yaani kwa nini watu huwa nikiwaambia nina hela wanakuwa hawaniamini? Sifanani, eh?
Tunaamini, lakini wengi wanaweza kuona unatudanganya, unatupiga. Kwenye akaunti yako ya benki una shilingi ngapi?
Yeah, siwezi kutaja lakini nina pesa nyingi sana.
Kama kiasi gani cha haraka haraka? Zaidi ya hiyo bilioni 2
Yes. Yaani siwezi kukitaja lakini nina pesa nyingi sana.
ambazo umezipata ndani ya uigizaji na nje ya biashara zako nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo nje ya biashara zako nyingine umeinvest kwenye nini hasa?
Nimewekeza kwenye ardhi. Kwa hiyo nina ardhi sana, najihusisha na kampuni za kuuza ardhi hizi.
Mm. Mm.
Yaani nina vitu vingi, nikianza kuvitaja watu ndio wataanza kusema sijui TRA hivi, TRA hivi, lakini watu wanajua kwamba kijana ana pesa, wanaonijua kiundani wanajua nadhani.
Mm.
Yeah.
Najua kama una hela. Na huwa unarudisha lakini ile VAT, sijui.
Yeah, yani kila kitu, lakini vitu vyangu mimi navifanya kimya kimya. Ndio maana hata niliposema mimi ni bilionea, nina pesa, watu ikawashangaza.
Mm. Mm. Mm.
Lakini hao wasionifahamu.
Mm.
Kwa wanaonifahamu ni kawaida, wanajua okay, Clam ni ana pesa kweli.
Mm.
Haizikuwashtua hizo taarifa.
Okay.
Yeah.
Nice. Ah, hongera ati. Kwa hiyo kwenye ardhi umewekeza hasa mashamba au nini?
Asante sana. Mashamba, viwanja, nina hoteli. Kwa hiyo yani nina vitu vingi sana.
Una hoteli wapi?
Ni sehemu nyingi mpaka nje ya nchi. Biba unacheka.
Bwana, get serious.
Ni serious.
Nje nje una hoteli gani?
Yaani hebu kwanza nini kinafanya usiniamini labda?
Hivyo unavyosema nina hoteli mpaka nje ya nchi, kwa mtu ambaye anafanya comedy kuinvest, kuwa na hoteli, kumiliki hoteli nje ya nchi, kidogo lazima nicheke. Naona hapa huyu yuko serious au yupo kwenye kazi yake?
Mi ni tajiri sana, lakini changamoto ninayopitia watu wengi huwa hawaniamini, wanahisi ni natania tu muda wote. Na nahisi kwa vile tunafanya comedy.
Mm. Mm.
Unajua comedy tunapitia wakati mgumu. Hata kwenye mahusiano pia unaweza ukamwambia mpenzi wako kitu cha serious anahisi unamtania.
Mm. Kweli?
Na ndio unavyonichukulia sasa.